Na hichi ndio kilio kikubwa kwa Watanzania, mifuko mitupu. Sasa tunazidi kutengeneza mifuko iweze kuwa mitupu. Naomba mkalisimamie hilo.
Na ndiyo maana mnaweza mkasikia sasa hivi kuna lugha zinapita, hela zimekauka mfukoni. Sasa unajiuliza mbona mishahara tunalipa? Hizo zilizokauka zilikuwa hela za wapi? Na bahati nzuri tunajitahidi kulipa mshahara hata kabla ya tarehe 30. Zilizokauka ni za aina gani? Kwa hiyo mnaweza mkaona hizi zilizokauka ni zile za watu waliokuwa wamezoea kupiga madili. Na mimi nawaomba ndugu zangu makamanda, muisapoti serikali kwa kazi tunayoifanya. Manufaa yake yatapatikana. Kwa hiyo tumeingia katika mlolongo huo wa mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo pakawepo na grupu la watu wanaofaidi sana na pakawepo na watu wanaopata shida sana. Na waliokuwa wanapata shida sana ni wengi sana kuliko waliokuwa wanafaidi sana.
Hapa kuna mambo mazito. Tumekuwa tukiimba sana ndani ya uwekezaji lakini hatutekelezi. Tumekuwa tukiimba taasisi moja ambayo mwekezaji akiingia atapata utatuzi wa changamoto zote zinazomkabili, lakini hatujafanya. Tunavutana tu, hatujafanya. Na hili tumeliimba labda miaka 20 sasa hivi, lakini haijawezekana. Kuna nini sijui. Lakini nataka niwaambie kwamba wawekezaji wanalaumu sana, wanalalamika sana bureaucracy ya serikali ya Tanzania. Kumekuwa na urasimu mkubwa, hakuna anayefanya maamuzi. Akienda sijui kwa mfano mjengaji reli, akienda TRC anaambiwa anaenda wizarani, akienda wizarani uwekezaji, akienda kuna mzunguko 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 mzunguko. Lakini mbali ya hiyo, baina ya serikali kuu na serikali za mikoa huko na wilaya, hakuna coordination kabisa. Mwekezaji anachapa kiatu kwenda huko local authorities, anakuja juu, hakuna solution. Naomba sana mnaosimamia uwekezaji.
Na wanapojaribu wachimbaji wadogo wadogo kuchimba, wakiona vizabahabu zao ni kufukuzwa tu. Ati hapa ni mwekezaji. Wawe, huyo naye ni mwekezaji. Huyo mwekezaji, huyo mwekezaji. Mwekezaji gani ambaye hana rekodi kwa mahali alikofanizia uwekezaji? Tumechelewa. Nimeshukuru sana viongozi wakuu wa mikoa mko hapa. Kasimamieni haya katika maeneo yenu. Ndege zimekuwa zikibeba tu. Hata kupima tu uzito basi ujue urekodi mahali kwamba leo umechukua uzito huu, nao hatufanyi. Kwa sababu ziko dhahabu zinazopitia huku kama makinikia yanayoitwa yana 0.02%. Lakini zipo ambazo zinafyatuliwa kule pure ni dhahabu tu naliona. Na hawaruhusu hata watu wengine kwenda kuangalia. Hata mkuu wa mkoa tu, namshukuru mkuu wa mkoa wa Shinyanga angalau alikuruhusu ukaingia kule. Wanachimba, wanabeba, wanaondoka, hatujui. Tumechezewa mno. Tumechezewa mno. Enough is supposed to be enough. Tunahitaji wawekezaji, lakini on the win-win situation. Huwezi ukawa mwekezaji kwa ajili ya exploitations. Tunahitaji wawekezaji, let them come from north, south, east, central, anywhere. Lakini we are supposed to share the profit. Sheria hizi zote lazima zipitiwe. Ni nafuu tuchelewe, lakini tuwe na sheria nzuri. Kwenye bomba la mafuta la Uganda, mafuta ni yao, amekuja mwekezaji, lakini wameshare.
Wamecalculate ile cost yao, iliyobaki ni faida ya Uganda pamoja na mwekezaji, wanashare. Hawa watapata 4%. Nafikiri wanashare the interest ya zaidi ya 70%. Sisi dhahabu ni yako, almasi ni yako, gramfad ni yako, mafuta ni yako, unamwambia chukua, utakapofikiria huko na mimi utanipa. Halafu anakuja pale anawaambia you are so poor, this country is so poor. Benki Kuu wangekuwa wanachukua rekodi ya dhahabu hizi zinazosafirishwa. Dhahabu ni reserve kama pesa. Tusingekuwa tunahesabika nchi hii ni maskini. Na kwenye export yetu ingepanda juu.
Anakuja mwekezaji, anawekeza sekta binafsi, anaweka pesa zake, anafungua insurance company kubwa, anakuja na wataalamu wake, pengine wawili, wengine anafata sheria. Wataalamu wamepata miaka 3, anaomba tena kibali cha kazi. Weka Mtanzania. Huu ni mradi wake binafsi, anaweka anayemwamini yeye kwamba akitia shilingi yake moja itazaa 1.5. Kwa nini mlazimishe lazima aweke mtu ambaye hamtaki? Na pengine huna skilled wa aina ile anayemtaka yeye, huna. Basi afadhali mngemlazimisha, tangaza Watanzania waombe, angalie katika watakaoomba nani ana sifa. Lakini ubabe tu, hapa lazima Mtanzania, kutengeneza fursa za wale watu wakunjue mikono ili vibali vitoke. Naomba wanaosimamia sekta hii mwende mkatende haki. Tunataka wawekezaji waenjoy mazingira mazuri Tanzania. Tunavyotengeneza vidudedude vya aina hii tunawarudisha nyuma. Makampuni yanafungwa, ndugu zangu, sio uongo, yanafungwa na wanaondoka. Wakiondoka uchumi wetu unapungua, ajira inapungua, circulation ya pesa inapungua. Na hichi ndio kilio kikubwa kwa Watanzania, mifuko mitupu. Sasa tunazidi kutengeneza mifuko iweze kuwa mitupu. Naomba mkalisimamie hilo.
Na ndio maana mtu ukijaribu kuzungumza kutetea maslahi ya nchi unaonekana you are so different. Mtu amechaguliwa na watu, unakuta kwenye jimbo lake umaskini ni mkubwa, lakini anatetea haya ya upumbavu. Lakini unamkuta huyo huyo mtu siku za nyuma alikuwa ameshaji identify mwenyewe kama mtetezi wa mazingira na nini, amekuja tu amepinda ghafla hapa, unaweza ukajijua kuna mdudu gani ulimuingia mpaka akili hii ikabadilika haraka hivi. Kwa sababu maslahi ya nchi, it is not politics, ni watu tunaowaongoza. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wenzangu, ndugu wananchi mlioko hapa na viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla, nasema nawashukuru tena. Waimbaji wameimba mwimbo mzuri wa Tanzania yetu. Ni lazima tutangulize Tanzania kwanza badala ya kutanguliza maslahi yetu binafsi. Ninawashukuru sana wale wazee walioamka na kutusapoti katika vita hii ya kiuchumi ambayo inahitaji sacrifice ya kutosha. Wametupa nguvu, wametupa moyo. Na kushukuru Mufti na mashehe wote, maaskofu, mapadri na wachungaji wote, msichoke kutuombea, msichoke kuliombea taifa hili. Limechezewa vya kutosha, ni lazima ifike mahali tuseme hapana.